Kaunti ya Migori na huu uchaguzi wa useneta, huyu bwana Eddy Oketch katika chama cha Federal Party of Kenya ameweza kupata zaidi ya kura 50,000, na tunajua kwamba maeneo haya ni maeneo ambayo yamemilikiwa sana na chama cha ODM. Labda kuna mageuzi ambayo yanaendelea kutendeka katika maeneo haya ya magharibi mwa Kenya, Nyanza kule.
Kulingana na mimi sioni hilo kama ni jambo kubwa, kwa sababu hata katika uchaguzi ule uliokuwa Agosti 8 alikuwa amepata karibu kura 50,000. Nafikiri nakumbuka ya kwamba Eddy alikuwa katika chama cha ODM.
Aha.
Alafu pengine hakuridhika na ule mchujo uliofanyika, ndipo akahamia Federal Party.
Federal Party.
Watu katika Nyanza sifikiri wanafuata vyama vingine, wanamfuata mtu, na wengi wao bado wako katika ODM.
Naam.
Lakini pengine wanapokuwa hawajaridhika wanajaribu kumpigia mwenzao kura katika mahali alipo. Lakini haya yote kulingana na mimi ni demokrasia, na Eddy alipata nafasi ya kuweza kupigiwa kura na wale waliomtaka.
Naam.
Na akaona wale waliomtaka, na mwenzake pia alipata nafasi ya kushiriki katika uchaguzi. Kwa hivyo mimi jambo kubwa ninaloona ni kwamba demokrasia ilipata nafasi ya kufanyika na imefanyika, na tuweze kuhimiza kwamba hata usiporidhika na uende popote unakopokwenda kutoka kwa chama kingine, hakuna haja ya fujo. Tufanye siasa nzuri, kwa sababu Wakenya watachagua wanayemtaka kuwa kiongozi wao.
Aha.
Naam.
Safi kabisa. Hebu turejee katika mjadala wetu kuhusiana na mabadiliko ya katiba na tuangazie tume ambayo inahusika na haya maswala ya upigaji kura na ni tume ya IEBC. Labda hapa nchini tumeona kwamba sasa hivi IEBC imesalia na mwenyekiti na makamishna wengine wawili peke yake. Labda kikatiba hiyo inawaruhusu kuendesha kura ya maoni, ama tuseme kwamba IEBC iko tayari kufanya uchaguzi ama kura ya maoni?
Mimi maoni yangu kulingana na vile tunavyoelewa IEBC. Kwanza IEBC ni hasasi moja ambaye inahitaji kurekebishwa kabisa. Shida zote tunazokumbana nazo wakati wa uchaguzi zimetokana na IEBC. Uchaguzi wa Agosti 8 na hata baada ya hiyo ulikumbwa na mambo mengi ambayo makosa mengi vidole vingi vilinyoshwa kuelekezwa katika IEBC.
Naam.
Kwa hivi sasa ndio kuna wale wanaweza kusema kwamba wataweza kuendelea na kuna wale wanaweza kusema kwamba hawawezi. Lakini tukiangalia, ili uweze kufanya kazi kama commission lazima muwe na wingi, yani majority.
Aha.
Kama quorum ya kuweza kufanya
Kama kwenye IEBC ni watano makamishna.
watano, mkiwa watatu mtaendelea. Lakini kama hamjafikisha quorum hamtaendelea. Hilo ni jambo ambalo linataka kuchunguzwa, lakini kiini zaidi ni kwa wakati huu tunajikuta katika mazingira haya kwa sababu wale watu ambao walikubali kutumika vibaya wakati wa uchaguzi walijikuta katika mahali pabaya na ikabidi wajiondoe, na sasa wakaharibu hasasi ambayo ingekuwa ni ya kuweza kutengeneza na kurekebisha mambo ya demokrasia katika nchi ya Kenya.
Aha, kisha Mkenya wa kawaida anajiuliza labda iwapo tutafanya kura ya maoni, pesa ama gharama kwa mwananchi wa kawaida itakuwa ni kama pesa ngapi hivi kuweza kuandaa uchaguzi tena?
Nimesikia mambo mengi yakizungumzwa juu ya gharama. Na gharama ya kupiga kura hii inaweza kuwa kulingana na IEBC bilioni 12.
Aha.
Lakini kama tutapunguza, kama punda amechoka na tupunguze mzigo, faida tutakayopata baadaye itazidi hizo bilioni 12. Inaweza isije mara moja, lakini kwa kuendelea tutaona kwamba faida tutakayopata kama nchi itakuwa kubwa kuliko zile pesa tutakazotumia kwa wakati huu.
Naam.
Kila mara mtu unapowekeza pesa zako, wakati wa kuwekeza inaweza kuonekana kama umewekeza pesa nyingi sana, lakini faida na yale ambayo utakaopata kwa muda mrefu pengine itaweza kudhibitisha ama kuonyesha kwamba ulifanya uwekezaji ambao ulikuwa wa maana.
Kwa hivyo itagharimu Wakenya pesa nyingi, kima cha bilioni 12, lakini faida ya baadaye itakuwa hata nyingi kubwa zaidi.
Itakuwa zaidi ya hayo.
Aha.
Naam.
Asante sana kwa kuungana nasi siku ya leo kwenye taarifa za Leo Mashinani.
Karibu.
Mtazamaji huyo hapo mchanganuzi wa haya maswala ya uongozi bora hapa nchini Koitemet Olekina, na anasema kwamba huenda tukagharamika zaidi kwa kima cha zaidi ya bilioni 12 kuandaa kura ya maoni hapa nchini Kenya kuweza kubadilisha katiba, lakini baadaye matokeo yake yatakuwa na faida kubwa zaidi kwa wananchi na hasa katika sekta za uongozi hapa nchini, akisema kwamba itarejesha pakubwa baada ya matumizi mengi. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye Leo Mashinani.